Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Kwa majina anaitwa Mchungaji Paul Uta, ni mchungaji msaidizi kutoka kwenye kanisa la EAGT Paradise Praise Center lililokuwepo Mbagala Zakhem chini ya Mchungaji Lugano Mwakisole. Leo nataka niseme na wewe neno moja. Somo letu la leo linasema ushindi wako uko hapa. Ushindi wako uko wapi? Kabla tujaendelea na somo letu, basi tujikabidhi mbele ya Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako ambazo unaziachilia maishani mwetu kila itwapo leo. Jehova Nisi, Jehova Shalom, ninamkabidhi mtoto wako huyu anayeangalia video hii mahala kokote aliko. Bwana, gusa ufahamu wake, gusa akili yake, hata neno lako likapate kukaa ndani yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ushindi wako uko wapi? Unaweza ukajiuliza ushindi wako uko wapi, lakini nataka nikwambie katika Biblia, katika kile kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Amen. Tunaweza kuangalia kumtoa kwa namna gani. Kuna vitu vitatu au vinne katika ile andiko: kumtoa na wa pekee, mwanae wa pekee. Amen. Na kuna kuupenda. Mungu kwanza alipenda ulimwengu kisha akamtoa mwanae wa pekee. Katika giza la dhambi za wanadamu, katika shida za wanadamu, katika madhaifu ya wanadamu, Mungu aliruhusu mwanae atoke afe ili wewe uweze kupona, uweze kuwa mwana katika Mungu. Amen. Lakini Biblia inasema katika upendo, upendo ambao haukuwa na sababu. Leo watu tuna upendo ulio na sababu, lakini Mungu alitupenda pasipo sababu. Amen. Mungu wetu alitupenda bila kuwa na reason yoyote. Lakini tuje katika pointi yetu, ushindi wetu uko hapa. Ushindi uko wapi? Katika kumwamini Kristo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Kwa maana hiyo mtu asiyemwamini Kristo huyu amepotea. Haleluya. Tunasoma katika Yohana ile sura ya 15, Kristo anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Haleluya. Yeye akae ndani yangu na mimi nikakaa ndani yake, huyo huzaa sana, naye akiomba lolote atapokea. Sasa tuangalie katika ile andiko, katika ile Injili ya Yohana 15, anasema hivyo. Kwa nini? Maana yake hatuwezi kuzaa, hatuwezi kupata baraka, hatuwezi kushinda pasipo kukaa ndani ya Kristo, pasipo kuyaishi matendo ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo tunakaaje? Hebu ngoja niongee kitu kimoja. Kuna Kristo na Mkristo. Nataka nizungumze habari ya Mkristo. Ushindi wa Mkristo uko ndani ya Kristo. Mkristo ni mtu aliyemkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuyaishi matendo aliyoyaagiza Kristo. Not only kumuishi tu Kristo, uyaishi na matendo aliyoyaagiza Kristo. Haleluya. Leo tuna Wakristo ambao Wakristo wa kanisani, sio Mkristo ambaye anamuishi Kristo. Ndani nje unamuona ni Mkristo, lakini ndani sio Mkristo. Kristo wakati amekuja aliacha amri kuu moja ambayo ni upendo. Wafarisayo walipomuuliza nayo ni amri ipi iliyo kuu katika kitabu cha Mathayo, naye akasema amri kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Nayo ya pili yafanana na hii, mpende jirani yako kama vile nafsi yako. Hii ni amri kuu. Amri kuu Kristo alileta ni upendo. Haleluya. Lakini tunataka kuzungumza kwa Mkristo ambaye analiwakilisha kanisa la Kristo. Amen. Huyu Mkristo wa leo amepoteza upendo. Mkristo wa leo amepoteza uthamini wa kifo cha Kristo. Mkristo wa leo anatenda dhambi kana kwamba Mungu hayupo, haijui kweli. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 4, unasema atendaye dhambi ni mwasi, huyo ameasi. Ukiendelea chini inakwambia kwa maana uzao wa Mungu hautendi dhambi, bali uzao wa shetani hutenda dhambi. Kwa tunajua kwamba dhambi sio katika Mungu, dhambi ipo katika shetani.
Mkristo ndugu yangu, unaposikiliza video hii, unapoitazama kokote ulipo, ya kupasa ujichunguze kwanza. Ukristo sio tu jina, Ukristo sio tu kwenda kanisani, bali Ukristo ni kumuishi Kristo kwa maagizo aliyoyaagiza tuyaishi. Katika agizo la upendo, unapompenda jirani yako huwezi kumsengenya. Unapompenda jirani yako huwezi kumtenda mabaya. Unapompenda jirani yako huwezi kumuibia. Unapompenda jirani yako utaishi naye kwa amani. Amen. Biblia inasema katika pendo linashinda yote. Pendo linashinda mauti. Katika upendo wa Kristo alishinda mauti. Katika upendo wa Kristo alishinda kututoa katika dhambi, katika vifungo. Hakujali mateso aliyoyapitia, bali alijali wewe upate kuwa huru. Leo mwenzako anapitia shida, anapitia hatari, Mkristo unafurahia. Ukristo uko wapi? Mungu limuuma kuona wanadamu wanateseka, wanapita katika giza, akamtoa mwanae kwa ajili yako. Leo Mkristo umekuwa ni wa kufurahia taarifa mbaya kuliko nzuri. Ni Mkristo aina gani wewe? Ukristo uko hivyo. Ukristo sio jina, sio kuingia kanisani, bali ni kuyaishi matendo ya Kristo. Uwe kielelezo cha Kristo. Watu wanapokuona waseme yes, huyu ni Mkristo. Watu wanapokuona waseme huyu amembeba Kristo. Watu wanapokuona waseme huyu anaenda kanisani kumwabudu Kristo. Lakini mtu anakuona unaishi, hata tukisema tuje tuhubiri injili mtaani kwako unaogopa kwa namna unavyoishi. Mkristo unamchukia jirani yako. Ngoja nikwambie kitu, injili ni habari njema. Injili sio vita. Injili sio ugomvi. Injili sio uadui, bali injili ni kukaa na mtu katika wema. Huwezi kumhubiria injili mtu ambaye humpendi. Huwezi kumhubiria injili mtu ambaye hautaki kuishi naye vizuri, kwa maana Kristo anasema ukimpenda anayekupenda ya kufaa nini? Kwa maana nyingine, thawabu iko katika wale wasiotupenda. Leo mtu amekutendea jambo kidogo, umejenga uadui. Kristo angejenga uadui na wengi sana ingekuwa hivyo. Mtu wa kwanza kumhukumu Kristo na kumtesa alikuwa Kayafa, kuhani. Kwani anamhukumu Mungu wake, angeshampiga pale pale. Lakini kwa nini? Kwa sababu alitaka akukomboe wewe uwe huru, uijue kweli nayo kweli ikuweke huru. Kanisa la leo inabidi lipone katika kipengele hiki cha upendo. Kanisa la leo inabidi lipone katika kipengele hiki, kwa sababu baraka zetu zimefungwa hapa. Baraka za Mkristo ziko hapa. Unaomba Mungu akupe kazi, unaomba Mungu akupe mke, unaomba Mungu akupe mtoto, lakini huna upendo na watoto, huna upendo na wanawake, huna upendo na watu wengine. Utapataje kazi? Umejifunga mwenyewe. Ushindi wako uko hapa katika upendo. Kiini cha ushindi ni upendo. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa maana katika Waefeso inasema mlikuwa wafu nanyi mmekuwa hai. Amen. Tulikuwa wafu kabla ya kumpokea Kristo, lakini katika kumpokea Kristo tumekuwa hai. Tumempokea Kristo katika pendo, kwa maana Biblia inasema neema, tazama neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kuishi kwa kiasi na kukataa yale mabaya katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Nikiwa namaliza somo langu na kusihi wewe mwana wa Mungu kokote ulipo katika kipindi hiki cha neema, usijisifu kwa kuwa upo kwenye neema ukasema Mungu haoni unachokitenda. Mungu anaona, kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, pumzi yako ni taa ya Mungu, nayo yapeleleza ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo usijione kwamba Mungu haoni. Mungu anaona unayoyatenda. Usije kuwa Mkristo mfu. Ipo siku tutazungumza habari ya Mkristo mfu, lakini kwa leo nataka ulijue hili kwamba baraka zako ziko hapa katika upendo. Mungu akulinde, Mungu akupiganie. Ni maombi yangu kwako, roho ya upendo ikakae ndani yako, kwa maana Mungu wetu ni pendo na asili yake ni upendo. Ninatamka upendo kuanzia sasa kwa kila anayetazama video hii, aliyemkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutetee.